Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Ya, nafikiri kuna muda tu mchezaji, hizi ndio tunaziita purple patch, yaani kuna nyakati ambazo mchezaji kila unachokigusa kinabadilika kwa dhahabu. Ndio kwa Moses Phiri kwa sasa hivi. Hahitaji labda nafasi nyingi au aguse mpira mara nyingi, na hii kwa mchezaji ikitokea kama hivyo, wachezaji jua wanajua, wanaona saizi niko kwenye form, saizi kila kitu kinaenda kwa sababu kwa hali ya kawaida kuna wachezaji wengine ambao kwa form, alafu ukipiga mpira kama vile umeenda nje, umegonga mwamba, umepaa kipa, umeupiga baki kipa kacheza, lakini sasa hivi kila anachokipiga anakipiga kwa perfection, yani kinaenda pale ambapo anataka yeye kiende. Hata jana ule mpira alivyopiga alitaka uende katika near post kweli, ukiwa chini sana na power na umeenda vile vile. Next day anaweza kapiga vile ukaenda nje, lakini kwa sasa hivi Moses yuko kwenye kiwango bora sana na ana enjoy football uwanjani. Ana hali kubwa sana ya kujiamini, na mchezaji yoyote haijalishi nafasi gani unayocheza, confidence ni jambo muhimu sana. Yaani kwanza ile hali ya kujiamini iwepo. Ikishakuwepo pale, yani wewe utakuwa unataka mpira sehemu yoyote, jinsi ya kupiga mpira yani angalia hata mara nyingi yule aliyofunga ni instinct tu, sio kwamba yani alimwangalia kipa kabisa yuko wapi no, alijua kabisa hapa mimi nikitani nikiugusa mpira nikitani nataka niupige hapa, na goalkeeper akisave fresh, akiukosa ni nzuri kwangu.
Na kinachochagiza uzuri ama ubora wa goli hili ni uharaka ambao aliutumia, kwa sababu tayari watu walikuwa wamesharuka, akichelewa kidogo nukta, mpira unazuiliwa.
Yes, so fast, yeah. Chelewa kidogo, nafikiri pale angegusa, maana aligusa tu mara mbili, control na mguu wa kushoto, kusogeza kulia, akapiga. Kwa akisema tena sogeza tena na tena, tayari mabeki wa Diagosto walikuwa wanaenda ku close down. Kwa na hata sehemu aliyokuwepo, yani unamuona position ambazo anazipiga Moses Phiri, muda mwingine ni ngumu kwa defender. Kuna muda mtu anasema mabeki bwana wanavyomzuia Moses. No, kuna position ambazo forward ukiwepo ni ngumu sana kwa defender kuja kukuzuia. Ni ngumu kwa sababu ukiwa kwa mfano mimi na Anwar kwa center back tunatamani
Tarejea hapo.